Habari za wakati, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana katika Dunia Duara, na siku hii ya leo kama ilivyo ada utakuwa nami nahodha wako kinara Levi Blyden Mira, nikiwa na jukumu zito la kuhakikisha kwamba tunafika salama pasi na chombo kwenda mrama. Andamana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Na tuanze na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweka jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa makao makuu ya bandari ya Ziwa Tanganyika katika eneo la Kibirizi mkoani Kigoma. Tupate taarifa zaidi.
Rais Samia ameweka jiwe hilo la msingi la mradi wa ujenzi wa makao makuu ya bandari za Ziwa Tanganyika katika eneo la Kibirizi mkoani Kigoma, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya siku 4 mkoani Kigoma, na kueleza kuwa bandari hiyo itahudumia Tanzania na nchi nyingine za jirani, na kuitaka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kujenga barabara inayoingia bandarini.
Kwa maana hiyo nimeteta na Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano kwanza wawasaidie TARURA kuijenga barabara ile inayoingia. Lakini la pili, sikupendezwa na vibanda nilivyoviona, na kwa maana hiyo kuna haja ya uongozi wa mkoa na wilaya hii kuliangalia hilo eneo, washirikiane na wataalamu kufanya ramani itakayopendezesha eneo hili la biashara kuingia bandarini,
Aidha, Rais Samia amewataka wafanyabiashara katika eneo hilo la Kibirizi kuwa tayari kwa mabadiliko yatakayosababishwa na ujenzi huo ambao amesema umelenga kupanua zaidi fursa za kibiashara kwa wakazi wa Kigoma na maeneo jirani.
kwa sababu maendeleo ni lazima kuharibu kwanza, si ndio? Kwa hiyo itabidi lazima tubomoe vibanda vilivyopo, tufanye ramani mpya, alafu soko litakalokubaliwa lijengwe, alafu wale wale walioondoshwa warudishwe kwenye soko hilo. Kwa hiyo wakati mimi nakwenda kutafuta fedha za kujenga eneo hilo, naomba nanyi mwanze kujipanga sasa kupitia umoja wenu wafanya biashara, mkubaliane na wilaya jinsi patakavyotengenezwa hapo, ili mtu akitoka bandarini kuzuri akute na wafanya biashara wamekaa pazuri, wanapita barabara nzuri na biashara ziende vizuri. Kigoma oye!
Mara baada ya kuweka jiwe hilo la msingi, Rais Samia ameweka jiwe la msingi jengo la kutolea huduma za wagonjwa wa dharura katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni, na baadaye kuzungumza na wananchi katika uwanja wa Lake Tanganyika na kuhitimisha ziara yake ya siku 4 mkoani Kigoma, ambako pia alizindua matumizi ya umeme wa gridi ya taifa, ikiwa ni mara ya kwanza kwa mkoa huo kupata umeme wa gridi tangu uhuru. Tausi Idi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji amesema kwamba serikali kwa kushirikiana na viwanda vya sukari nchini wamejipanga kuhakikisha ifikapo mwaka 2023 sukari yote inayotumiwa viwandani iwe inazalishwa hapa nchini. Kutoka mkoani Morogoro, mwandishi wetu Happiness Mremi anafafanua zaidi.
Tunao upungufu wa sukari ya viwandani. Tunaagiza sukari ya viwandani tani 165,000 kwa mwaka, ambayo tunaagiza yote 100%. Habari njema kwa wenye viwanda, naomba niwaambie kama waziri mwenye dhamana ya viwanda, tulishaahidi viwanda vyetu sasa vinavyofanya upanuzi wa uzalishaji, lakini na vipya kama hiki vinavyokuja lazima viwe na laini ya kuzalisha sukari ya viwandani. Maelekezo yetu ya serikali kwa viwanda hivi, hasa hiki cha serikali cha Mbigiri, ni kuzalisha sukari ya viwandani kwa sababu soko lipo kwa 100%, ili tuweze kusevu fedha zetu za kigeni tunazoagiza sukari ya viwandani kutoka nje ya taifa letu. Hivyo niwaambie wenye viwanda, ndani ya mwaka mmoja sukari yote ya viwandani tutaipata ndani ya taifa letu.
Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya viwanda, uwekezaji na biashara, tumepokea maelekezo yake na sisi kama bodi tutaenda kuisimamia management kuhakikisha kwamba maelekezo yote ya Mheshimiwa Waziri yanafanyiwa kazi.
Na kwamba tuweze kufikia adhima yetu ya kuanza kuzalisha sukari kwa muda ambao unatarajiwa.
Kiwanda chetu kinatekeleza maagizo ya serikali na tayari tuna laini ya kuzalisha sukari ya viwandani na tayari tumepewa maelekezo kuhakikisha kwamba tuitumie hiyo laini ili tuweze kuzalisha tani 50,000 za sukari ya viwandani kwa mwaka. Kwenye upande wa by-product ambazo tutazalisha, tunategemea tutakapoanza kuzalisha sukari tutakuwa na molasses kama raw material ambayo baadaye pia tutaitumia, tutajenga kiwanda cha kuzalisha potable alcohol na raw material ambayo inatoka hapa kiwandani ambayo ni molasses tutaitumia kwa ajili ya kuongeza value ya miwa.
Shule Kuu ya Elimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imeadhimisha miaka 60 ya kuanzishwa kwa chuo hicho, ambapo naibu waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Kipanga amesema serikali inazingatia utoaji elimu kwa makundi yote wakiwemo wanafunzi wenye mahitaji maalum. Mwandishi wetu Aklem Kumbata alikuwa shuhuda.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikisherehekea miaka 60 tokea kuanzishwa kwake, hatimaye Shule Kuu ya Elimu inaadhimisha miaka 44 ya utoaji wa huduma kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum tokea mwaka 1978 walivyoanza na wanafunzi wawili wenye changamoto ya uoni, ambapo naibu waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Juma Kipanga amesema kuwa serikali inazingatia elimu kwa makundi yote, hususani kwa watu wenye mahitaji maalum, na maboresho mbalimbali yanayofanywa yanawalenga wenye mahitaji hayo maalum.
Serikali kupitia Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi ya Elimu ya Juu inatoa kipaumbele kuwapa mikopo wanafunzi wenye mahitaji maalum ili kuondoa changamoto ambazo zingewafanya kushindwa kusoma vizuri. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, binafsi nimefarijika kusikia kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina kitengo maalum ambacho kinatoa huduma mbalimbali kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kupitia kitengo hiki maalum, mmekuwa sehemu muhimu ya kuigwa, kwani mmekiwezesha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutekeleza kwa vitendo malengo ya milenia na ahadi ya ajenda ya 2030 ya maendeleo endelevu ile ya SDGs na usemi wake maarufu usemao kwa Kiingereza "Leave no one behind."
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye amesema kuwa upatikanaji wa vifaa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum sambamba na sera vitaenda kuchagiza idadi wenye mahitaji maalum kuongezeka.
Na pia kupatikana kwa vifaa mbalimbali vya teknolojia saidizi, assistive technology devices, kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katikati ya mwaka huu. Vifaa hivyo ni pamoja na vishikwambi 40 vyenye kamusi ya lugha ya alama kwa ajili ya wanafunzi viziwi, bajaji 5 kwa ajili ya wanafunzi wenye changamoto ya kujongea, kompyuta mpakato 15, mashine 2 za kisasa za kuchapishia maandishi ya wasioona, vinasa sauti kwa ajili ya wanafunzi wasioona ili kurekodi mihadhara ya masomo darasani, na mashine 7 za kupimia usikivu ili kujua kiasi cha usikivu kwa mwanafunzi husika.
Aidha, Dr. Eugenia Kafanabo amesema kuwa sera ya utoaji huduma kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum iliyozinduliwa na naibu waziri Kipanga itakuwa na tija na itaenda kutoa fursa kwa wanafunzi.
Kihistoria, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa kikiwasaidia wanafunzi wenye ulemavu tangu mwaka 1978, na ndiyo maana leo tunasema ni mwaka wa 44 wa kutoa huduma hii. Kwa mwaka huo chuo kilianza kutoa huduma kwa wanafunzi wawili wenye ulemavu wa macho wasioona. Hata hivyo, kumekuwa na ongezeko la udahili wa wanafunzi wenye ulemavu kila mwaka. Hadi sasa chuo kikuu kinatoa huduma kwa zaidi ya wanafunzi 150 chuo kizima, na wapo kwenye makundi tofauti ya ulemavu, mengine makundi umeyasikia pale nje. Kuongezeka kwa udahili.
Na baadhi ya wanufaika na wanafunzi wenye mahitaji maalum wamekishukuru Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Shule Kuu ya Elimu kwa uwepo wa kituo kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Kwanza kwa majina naitwa David Mambea, ni mnufaika pia wa kitengo hichi cha kwa kuhudumia wanafunzi wenye mahitaji maalum. Nilimaliza hapo mwaka 2016. Kwa hiyo kwa kama ulivyosema kwamba kinatunufaisha vipi, kwamba wanafunzi wenye changamoto za ulemavu huwa Kutana changamoto nyingi sana wanapofika maeneo ya vyuo, sawa? Wakiangalia masuala ya accommodation, masuala ya jinsi ya kufika darasani. Kwa hiyo sasa kitengo kama hichi mwanafunzi anapofika pale akitambulika, huwa kitengo kinamsaidia kwa ajili ya kuvipata hivyo vitu, huduma hizo, accessibility. Mfano sehemu ya malazi, nani wa kumsaidia, umeona afikaje darasani. Kwa kama ulivyosikia sasa hivi uongozi wa chuo umeongeza hata hizo bajaji na vitu kama vingine na vifaa maalum kwa ajili ya wanafunzi kama hao kwa ajili ya kuvitumia. Kwa hiyo manufaa ni mengi sana na ndio.
Naitwa Semeni Eliakim, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kituo cha watu wenye mahitaji maalum Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kweli ni jambo la msingi sana na jambo ambalo limeleta manufaa zaidi. Kwanza, kituo hiki kimekuwa ni msaada sana kwetu sisi watu wenye mahitaji maalum, maana kule mfano katika kufanya mitihani tunapata ile fursa kubwa zaidi ya kufanya vizuri, maana ndani ya hiki kituo tunawekewa yale mazingira ambayo ni mazuri zaidi kwetu sisi tuweze kuendana na watu wengine ambao hawana ulemavu.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye ameongoza ujumbe wa viongozi na wadau mbalimbali wa TEHAMA wanaohudhuria kongamano la uwekezaji katika sekta ya TEHAMA linalofanyika Lubumbashi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwandishi wetu Messi Sekwao ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kongamano hilo, Waziri Nape Nnauye amesema kuwa kongamano hilo ni utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa miundombinu kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Tanzania na inalenga kukuza uwezo wa Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kuongeza kasi ya uchumi, kupanua biashara ya bidhaa za gharama kupitia biashara mtandaoni na kufichua fursa za uwekezaji kati ya nchi hizo mbili. Kongamano hilo limekuja miezi miwili baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kutembelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kufanya mazungumzo na Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo marais hao wawili walizungumza maeneo kadhaa ambayo ni muhimu kwa nchi hizo mbili kushirikiana, ambapo walisisitiza juu ya umuhimu wa miradi ya maendeleo ya miundombinu na haja ya kuongeza ushirikiano katika ujenzi wa barabara na miundombinu ya reli. Washiriki 300 wanashiriki kongamano hilo la siku mbili, huku pia ikielezwa kuwa ushirikiano huo utaleta ajira na kukuza maendeleo ya kiuchumi na kijamii na kutengeneza fursa za kukuza uchumi wa mataifa hayo mawili. Taasisi za Tanzania zinazoshiriki ni pamoja na TanTrade, TTCL, Shirika la Posta, Mamlaka ya Serikali ya Mtandao Tanzania, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na Taasisi ya Sekta Binafsi ya Tanzania TPSF. Messi Sekwao, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Messi Sekwao kwa taarifa hiyo. Na tunataarifiwa kwamba vijana wajasiriamali wanaofanya shughuli za ubunifu wameaswa kutumia majukwaa mbalimbali ikiwemo mitandao kutangaza bidhaa na huduma zao ili kupata masoko ya ndani ya nchi pamoja na kuvutia uwekezaji kwenye shughuli zao. Mwandishi wetu Omar Ibrahimu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mwito huo umetolewa na mkurugenzi wa Tume ya Sayansi na Teknolojia nchini, Dr. Amos Nungu, kwenye jukwaa la ubunifu, ujasiriamali na uchumi wa kidijitali linalowakutanisha wadau mbalimbali katika nyanja tofauti tofauti ikiwemo ubunifu. Dr. Nungu amesema kupitia jukwaa hilo watu mbalimbali wenye mawazo tofauti wanakutana na kubadilishana maarifa, ikiwa ni pamoja na kutengeneza mahusiano yanayoleta ushirikiano katika shughuli zao na pia kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na biashara na masuala ya uwekezaji.
Kwa hiyo kupitia hili jukwaa la Sahara Sparks, kama tulivyosikia na inavyoendelea kwamba hizi bunifu zinapata fursa ya kusikilizwa, lakini kikubwa ni kukutanisha, ni jukwaa kwa maana ya kwamba watunga sera, serikali, sisi wadau mbalimbali kukutana pamoja, angalau kwanza kuongea, kuona nini kinafanyika vizuri, nini kifanyike vizuri zaidi. Lakini kikubwa pale inapokuja kwenye maendeleo ya nchi, tunaangalia sasa hivi masuala ya teknolojia, tunaangalia digital, uchumi wa kidigitali. Sasa vyote siku hizi dunia nzima ipo kiganjani, na vijana ndio sehemu kubwa nchi hii, kama tulivyosikia kwamba kwa wastani wa umri wetu Tanzania ni miaka 17, kwa ni vijana. Ndio maana jukwaa kama hili la kuongelea masuala haya ya uchumi wa kisasa, uchumi wa kidigitali, teknolojia inasaidiaje kufanya mambo yaende vizuri zaidi. Kwa ndio maana mimi kama serikali COSTECH tumekuwa bega kwa bega kutumia hili jukwaa kama sehemu mojawapo ya mazingira wezeshi kwa serikali, kwa watu wake.
Washiriki kutoka taasisi na kampuni mbalimbali zilizohudhuria katika jukwaa hilo wameelezea namna ambavyo watanufaika na mkusanyiko huo wa watu wenye ujuzi katika nyanja mbalimbali ikiwemo ubunifu, ujasiriamali na uwekezaji.
Binafsi nimekifurahia ni kuwasisitiza vijana. Unajua kuna fursa nyingi sana, lakini kila mtu anaziangalia kwa namna yake bila kujua au kufahamu soko linahitaji nini, bila kufahamu dunia inakwendaje, mahitaji yakoje. Kwa hiyo wote tunakubaliana kwamba kwa kila jambo unataka kulifanya sasa hivi lazima uangalie na ukubali kwamba kuna mabadiliko ya teknolojia hususan kwenye upande wa digital transformation.
Shiriki katika mkutano huu wa Sahara Sparks kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za vijana ambao wako kwenye industry ya innovation, na kwa upande wetu tuna products ambazo zinawezesha vijana hasa wenyewe ambao wanaanzisha biashara ndogo ndogo, wajasiriamali, na kupitia products zetu kama za mikopo ya vikundi zinawezesha wao kukamilisha ndoto zao.
Kupitia hili kongamano ambalo tumepata kuhudhuria leo, linamsaidia kijana kujua fursa mbalimbali. Ulimwengu umebadilika. Sasa hivi tunaishi kwenye ulimwengu wa kidijitali, kwamba hatuwezi tukategemea zile skills ambazo tunafundishwa darasani ambazo ni theories. Ukiangalia picha nzima ya ulimwengu, kila kitu kinaenda kidijitali, kielectronic. So kupitia hili kongamano inamfungua kijana kujua okay, kuna fursa mbalimbali. Mtu anaweza akatumia system za kidigital kurun vitu mbalimbali katika kazi zake au katika biashara yake. Na pia ni fursa nyingine ya kuconnect na kampuni mbalimbali na ukapata ideas mbalimbali. Kwa mfano hapa kuna UNDP, mtu labda anataka apate sponsorship ya kitu fulani. So kupitia hii kongamano anaweza kaona okay, kuna fursa, nikimfuata mtu fulani inakuwa ni chance ya mimi kufanyaje kuscale up.
Omar Ibrahim, Mlimani TV, elimu kwanza. Mwanisikize.
Wadau mbalimbali wakiwemo wazalishaji wa bidhaa za kemikali na vyakula wamekutana na wenzao kutoka nchini Mauritius ili kubadilishana uzoefu wa namna ya kuboresha shughuli zao na hivyo kujinufaisha kiuchumi. Mwandishi wetu Abdullahi Juma anasimulia zaidi.
Akizungumza katika kongamano hilo, mtendaji mkuu wa kampuni ya Lukwangule Organic Products inayozalisha dawa za mitishamba na kilimo, Peter Lukoo, amesema kuwa ushirikiano huo na wenzao kutoka Mauritius utawanufaisha kwa kuwa unatengeneza fursa zaidi za kuzalisha bidhaa na pembejeo za kilimo ikiwemo mbolea.
Tuko kwenye kongamano hili la ndugu zetu wa Mauritius Africa Trade Investment Forum. Ujio wao sisi tunaofurahia kwa sababu hapa tunabadilishana mawazo na utendaji wa hizi biashara kwa ujumla kati ya kwa Mauritius na sisi, na pia kwetu sisi tuna fursa kubwa ya kujifunza kutoka kwao na hata kupata masoko ya nje na kupata hata wawekezaji kutoka kwao kupitia wao. Kwa hiyo ni maelezo mafupi sana, sina maelezo mengi sana. Kwa jumla forum hii ni nzuri na ni bora, na ningependa serikali iwe inatoa au natuletea watu kama hao kutoka mataifa mengine pia, kwa mfano Ulaya huko. Kuna fursa nyingi sana ndani ya nchi yetu, lakini tunakosa nini? Uwezeshwaji. Na wabunifu tunao wengi sana. Kwa mimi ni mbunifu wa utengenezaji wa mbolea ya asili. Hawa kwa mfano wana mbolea yao ya asili na mimi mbolea yangu ya asili, mimi ya kwangu iko juu kuliko ya kwao. Unaona bwana? Sasa ukipata uwekezaji mwenye pesa, mimi skill yangu bado ndogo, ukipata mwekezaji na bado tunaweza tukawekeza katika nchi yetu tukazalisha mbolea nyingi ya asili ambayo tukitumia kwenye mazao yetu watu hawatoathirika na madhara yanayotokana na mbolea zenye kemikali au viuatilifu vyenye kemikali. Mimi kwa jumla shughuli zangu zinazifanya nashirikiana na Chuo Kikuu cha SUA pale Morogoro kwa ajili ya kutengeneza bidhaa zilizo bora na salama kwa afya ya binadamu na viumbe.
Vilevile, mfanyabiashara Christina Maro kutoka kiwanda cha kutengeneza kemikali cha BSF amesema amejifunza mengi kupitia kongamano hilo, ikiwemo utengenezaji wa vinywaji, kemikali na vitu mbalimbali ambavyo vitasaidia kufanya uzalishaji wa bidhaa kuwa na tija.
So nimekuja kwenye hii event hapa kuja kuona kwamba nitapata opportunity gani kwenye kutoka Mauritius. Kuna manufacturers wa vitu vingi tofauti tofauti, kuna vinywaji humo ndani, kuna kemikali, kuna agro au petrochemicals, kuna vitu vingi. Kwa hiyo sehemu kama hizi ni platform ambazo tunaweza tukapata experience kutoka kwa watu tofauti, I mean kwenye kampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi ningeshauri hata pia vijana wenzangu au wanawake kama mimi kuja kwenye sehemu kama hizi Kwa ajili ya kupata experience tofauti, kujua wenzetu wanafanya nini, kujua products walizonazo ni zipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa nimefika leo, nimeweza kukutana na mwekezaji mkubwa ambao yuko Mauritius, ambao ameweza kunielezea mambo tofauti ya drinks. Ana kiwanda cha pombe, ana pombe za aina tofauti tofauti na anatafuta wawekezaji wa hapa Tanzania ambao wanaweza kuparticipate pamoja. Kwa hiyo kuna sehemu kama hizi ambazo tunatakiwa kukutana na wenzetu kuona jinsi gani tutaweza kubadilishana mawazo, kuona tutaweza kufanya partnership kwa namna gani kwa pamoja. Kwa hiyo this is a very productive place ambayo ningeshauri wanawake wenzangu, vijana wenzangu kufika sehemu kama hizi.
Pia afisa mwendeshaji kutoka katika shirika la GR Global Technology la nchini Mauritius, Dr. Kevin Ramdhun, amesema nia yao ni kushirikiana na wadau katika sekta mbalimbali hapa nchini ili kufanya maisha ya watu kuwa mazuri.
Our future plans basically is to collaborate with tech stakeholders in Tanzania and share our technology with, because all these technologies are innovative technology, and we want to share it with stakeholders who will value it and makes the life of people very easy.
Can you tell us an example of technology you shared with the Tanzania stakeholders here?
All right, one of the technology that we have shared is, there are various of them, but one of the most innovative is our laptops and tablets. These laptops and tablets, they are equipped with AI, artificial intelligence, and they will help the students or kids or the users to detect dyslexia, which is something that has never happened in the past. Beside this, we have also introduced a new technology for the CCTV, which is the NVR technology. NVR technology, whenever a person comes in a premises, it detects the face and it records it in the database. And if the person wants to know a suspicious person, they just have to go into the database, look at the figure, and they can detect the person at what time they came and whether they took something out. And this can be used in a court of law. We have also brought some fertilizer in terms of biotechnology that can change the whole concept of agriculture. For instance, we are the only country in the world who manufactures organic fertilizer. Now, an organic fertilizer, for instance, N, P, K, or all three together that complement the soil nutrient, it's unique and it's all, and it's even very affordable to farmers, right? We have also produced nanourea, which replaces, I mean, nanourea is something that challenges the current environment. For instance, using 150 kilos of bag, we have now made it in a 50 ml bottle, milliliter bottle, and you just have to dilute this water and do foliar application, which save you like 3 labors and hard work to carry those back in your field or anywhere.
Abdillahi Juma, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, taarifa yake Abdullahi Juma inatutamatishia habari za kitaifa, na sasa wacha tuelekee katika habari za kimataifa ambapo Umoja wa Mataifa umetangaza kwamba hadi sasa watu wapatao 13 wameuawa katika mapigano ya hivi karibuni nchini Sudan. Tupate mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Umoja wa Mataifa umesema katika ripoti yake mpya kwamba watu takriban 12 wameuawa na wengine 24 kujeruhiwa katika mapigano ya kikabila yaliyodumu kwa siku 4 katika jimbo la Blue Nile huko Sudan. Jimbo la Blue Nile nchini Sudan lililoathiriwa na mapigano ya kikabila, ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA imesema kuwa watu wawili wa kabila la Hamaj waliuawa Alhamisi iliyopita karibu na mji wa Dam 6 katika eneo la Wad Al-Mahi wakati wakigombania ardhi. Mzozo huo ulichochea mapigano kati ya kabila la Hausa na makabila mengine katika maeneo ya mji wa Dam ambayo yalidumu kwa siku 4. Taarifa ya OCHA imeongeza kuwa ripoti ambazo hazijathibitishwa zinasema kuwa taarifa ya OCHA imeongeza kuwa ripoti ambazo hazijathibitishwa zinasema kuwa watu wanaokadiriwa 1200 wamekimbia makazi yao kufuatia ghasia na mapigano hayo ya sasa wamepata hifadhi katika skuli mbalimbali kwenye kambi ya wakimbizi katika mji wa Dam 6. Masoko na ofisi za serikali katika mji huo pia zimefungwa kwa sababu ya hali hii ya mambo na hivyo kutatiza upatikanaji wa bidhaa na mahitaji yao ya kila siku kwa wenyeji wa mji huo. Mapigano hayo kati ya makabila ya Hausa na Hamaj yalianza tangu Julai mwaka huu, ambapo tarehe 6 mwezi huu watu wapatao 149 waliuawa katika mapigano. Aidha, watu wengine wasiopungua 124 wamejeruhiwa hadi sasa, huku wengine wapatao 64,800 wakilazimika kuhama makazi yao. Wapiganaji wa chama cha ukombozi wa watu wa Tigray TPLF wamesema vikosi vya wanajeshi wa Ethiopia na Eritrea vimetoa udhibiti wa mji wa kimkakati wa Shire katika eneo la kaskazini magharibi wa Tigray. Taarifa ya kamandi kuu ya TPLF imesema kile wanachokitambua kama vikosi vya uvamizi vimedhibiti baadhi ya maeneo kwa hivi sasa ikiwemo mji wa Shire na kwamba wapiganaji wake wako katika hali ya mapambano ya kufa au kupona. Kwa mujibu wa wapiganaji wa TPLF, wanajeshi wa Ethiopia na Eritrea waliingia katika mji huo wakazi kiasi 10,000 Jumatatu na kwamba wanaua watu wao kwa kutumia silaha nzito. Katika maeneo walikovamia, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alionya kwamba hali nchini Ethiopia inazidi kuwa mbaya wakati mapigano yakiongezeka. Tangazo la TPLF limekuja siku moja baada ya serikali ya Ethiopia kuapa kuvitetea viwanja vya ndege pamoja na maeneo mengine katika jimbo la Tigray. Rais Volodymyr Zelensky ameituhumu Urusi kufanya ugaidi wa mauaji ya raia kufuatia mashambulizi ya anga yaliyofanywa na nchi hiyo ya Urusi katika miji kadhaa ya Ukraine leo Jumanne. Rais huyo wa Ukraine amesema mtu mmoja aliuawa katika shambulizi la kombora lililofanywa dhidi ya jengo moja la makazi ya watu katika mji wa kusini wa Mykolaiv, ingawa hakutoa maelezo mengine zaidi ya waliouawa. Katika ujumbe alioandika kwenye mtandao wa Telegram, Rais Zelensky amesema nchi yake iko katika mashambulizi yanayofanywa na wavamizi. Wakati huo huo, taarifa zimeeleza kwamba mji wa Zhytomyr ulioko kaskazini mwa Ukraine hauna huduma za maji wala umeme baada ya mashambulizi ya Urusi yaliyofanyika Jumanne asubuhi. Ramlat Shaban, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, sasa tuchukue mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaenda kudunda dunda katika viwanja vya michezo. Na mtazamaji, tukisalia kukita kambi katika mitaa ya Twiga na Jangwani, klabu hiyo ya Yanga pia imeingia mkataba na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa ajili ya kutoa elimu ya kujikinga na virusi vya Uviko 19 pamoja na Ebola. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Akizungumza baada ya kusaini mkataba huo wa miezi 6 ambao hata hivyo thamani yake haikutajwa, Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Saidi amesema klabu hiyo imeingia kwenye historia kwa mara ya kwanza kusaini mkataba na taasisi kubwa ya Umoja wa Mataifa, na kuongeza kuwa hatua hiyo imetokana na falsafa ya Yanga ambayo ni kuwa sehemu ya suluhisho la changamoto zinazowakabili wananchi. Amesema mkataba huo pia umetokana na uimara wa Yanga katika utoaji wa taarifa za fedha, ambapo amesema wamekuwa wawazi kwenye mapato na matumizi, na kuongeza kuwa Yanga inatoa huduma ya burudani kwa jamii, lakini haiwezi kutoa burudani kama jamii inasakamwa na maradhi, na ndio maana wameona wana wajibu wa kutoa elimu kwa kuunga mkono mipango ya serikali kupambana na maradhi. Sharifa Suleiman, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, taarifa yake Gilensi Kawichi na tutamatishia Dunia Duara siku hii hapa ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki pakubwa kukuandalia Dunia Duara, wakiwemo mafundi mitambo pamoja na chumba cha habari, jina langu ni Levi Blyden Maira. Niseme tu ya kwamba shukrani sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa ninavyotamatisha, na nikutakia wakati mwema.